Kwa Simba Sport Club chaguo lake lilikuwa wachezaji watatu tu. Kwa tafsiri ipi? Kwa tafsiri kwamba wachezaji wengine walikuwa sio chaguo lake, alikuwa anapangiwa. Hiyo unaizungumziaje? Kuna ukweli kwamba kocha alikuwa anapangiwa baadhi ya wachezaji wacheze?
Unajua kila kocha anayeondoka, kila kocha anayekuja anaondoka, kuna kitu ataacha, atasema ilikuwa naingiliwa majukumu. Na hizi timu zetu za Simba na Yanga zina tabia hiyo, kwa sababu kwa jirani huwezi kuziona hizo. Kama ingekuwa yametokea ungesikia mambo mengine pia. Kwa hizi ni timu ambazo kweli inafikia wakati pressure inaweza kaanzia juu ikaja mpaka kwa kocha. Ukiangalia kama mechi ya Simba na Yanga, kulikuwa na haja gani ya kumweka Aishi Manula ambaye hajawahi kudaka mechi yoyote?
Kwa hiyo unahisi kocha alipangiwa yule nani kipa?
Alichokisema huenda kipo, mimi sina uhakika, ila kama amekisema na sisi tukiangalia kama mashabiki inawezekana. Kulikuwa na haja gani kumweka Aishi Manula kwenye mechi ya Simba na Yanga? Na wakati Ali Salum kadaka mechi ngapi za dabi? Kacheza mechi ngapi kubwa za ligi ya mabingwa?
Ayubu.
Kacheza mechi ngapi? Leo ushindwe kumwamini kwenye mechi ya Simba na Yanga hii. Unaona hiyo ni kweli inaweza kaonekana amepangiwa. Na ndio maana tumekula goli 5 na timu ilikuwa inacheza mpira mbovu sana ambao nakwambia katika dabi zote. Tangu nimeanza kufuatilia mpira mwaka 94. Tangu nimeanza kufuatilia mpira mwaka 94 niko huko shamba. Mambo haya hamna ya digitali wala nini. Tunasikiliza kwenye redio tu. Redio yenyewe umeunganisha zile beti mbili zile inaitwa national swi nini. Kwa hiyo ukija ukiangalia lazima tubadilike kutokana na wakati tulionao. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba Sport Club tukubali tumefungwa. Na ukifungwa ndo raha ya mtani, anafurahi huyo anafurahi.
Sawa, tafsiri ya mmekubali mmefungwa na mmekubali mmefungwa, sawa.
Ndio.
Na mmekubali kwamba weka bracket kwamba mmekubali kwamba wabovu. Neno ubovu lipo kati yenu? Kwa sababu msemaji wenu alitamka yeye mwenyewe na likatafsiriwa mbele ya safari.
No. Unajua tatizo la kwenye media unaweza ukaongea hivi watu wakariedit wakilifanya likawa hivi. Mimi siko huko. Timu ya Simba sio mbovu au sio kila anayefungwa ni mbovu. Ila unaangalia unafungwaje. Na ndio maana unapoenda kupambana lazima atapatikana mshindi, si ndio? Au wakati mwingine kwanza lazima shabiki ujue kwamba kuna matokeo matatu unapoenda uwanjani, iwe wa Yanga iwe wa timu gani. Ukifungwa inabidi uangalie, nimefungwa, nimefanya makosa, leo nimezidiwa. Sio kwamba timu yako inakuwa ni mbovu. Leo hii hapa Yanga Sport Club, sawa? Na mashabiki wa Yanga wako hapa. Sawa eh? Unaona mwisho wa siku Yanga labda imefungwa na timu yoyote ile. Utasema Yanga ni mbovu. Yanga ilifungwa na UF, utasema Yanga ni mbovu. Huwezi kutoa kusema Yanga ni mbovu kwa ajili ya mechi moja.
Wanasema inategemea na idadi ya magoli.
Haijalishi ni idadi ya magoli, hata kama na mimi nasema tungepigwa hata 8. Hizo 5 mimi naona ni ndogo kutokana na timu ilivyokuwa inacheza.
Kwa mpira ule manake Yanga hawajafaulu kutokana na walikuwa na magoli mengi zaidi ya 5.
Ndio wasingetufunga sisi goli 5-1.
Walikuwa
Ilikuwa zinaenda zaidi ya 5 kutokana na timu ilivyokuwa inacheza. Ukweli lazima tuseme,
na mliona mapema hilo au baada ya wachezaji kuingia uwanjani kuanza kuperform mkaona kabisa kwamba performance mbovu?
hasa kipindi cha pili performance ikawa mbovu kabisa. Yaani wachezaji hawana fitness, yaani ukiona kabisa mtu akichukua mpira ananyang'anywa kiulaini.
Chama sio chama yule.
No, ndo Chama ni yule yule. Ila angalia anachezaje mechi kama ile ya siku ile. Chama ni yule yule, hakuna mtu anabadilika. Huwezi kusema Chama sio yule, ni yule yule.
Kibu D mkandaji na alifanikiwa
Ndio yule yule.
Alizidiwa.
kumkanda mwenzie.
Yule ni kawaida akikutana na Yanga. Unajua wakati mwingine kila anayekupiga sindano kila siku ukimuona tu unaanza kuhofu kwamba una homa. Kumbe hauna homa, wakati mwingine mtu anakuja kukusalimia tu. Kwa hiyo unaona Yanga Sport Club wakimuona Kibu D, yaani lazima kuna kitu, lazima uwe na hofu.
Hata Manula akimwona Aziz Ki.
Kama sawa sawa kama zamani unakumbuka Emmanuel Okwi, Yanga ilikuwa wakimuona tu unapokutana lazima atawaweka, kwa sababu walishaweka ile taswira. Kwa hiyo hata Kibu Dennis kashaitengenezea mazingira, lazima afanyaje? Ukija ukiangalia kama kuna ule bwana mdogo anacheza Azam Soup. Sawa, akikutana na Yanga, akikutana na Diarra anafanyaje? Anajipigia anavyotaka, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni mchezaji mwenyewe, lakini sio timu.
Bwana, umenifurahisha sana bwana Mjengi. Kwanza kabla ya yote nakupa maua yako kwa kuja kifua mbele hapa maeneo ya Jangwani kwenye headquarter ya Jangwani kabisa, makao makuu na jezi yako ya Simba Sport Club. Nataka uzungumze na mashabiki wanaokutazama kuwa mpira sio vita. Zungumza kiurefu kutokana na juzi imeeleweka na imeonekana kwenye baadhi ya clip mshabiki wa Yanga akipigwa na baadhi ya mashabiki wa Simba. Wewe mzungumza kwa ukarimu wako kwamba mpira ni vita na au sio vita, na mashabiki wa Yanga Afrika ukiwa makao makuu yao hapa wamekupokeaje na umekula supu na chapati umetafuna?
Sisi tumempokea. Na supu amekunywa chapati 5.
Mimi niseme kwamba hii ndo raha ya ushabiki na hii ndo raha ya upendo kwa Watanzania. Umenielewa? Sisi mashabiki Tunatofautiana kwenye kushabikiana na kutaniana, ila sio ugomvi. Mimi kuja hapa, unaona hakuna shabiki yoyote wa Yanga ambao ameninyosha kidole kibaya, ila wanafurahi wakiniona nimevaa jezi ya Simba Sport Club, wanaona ni mtani mwenzetu. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo maana huu ndo upendo na huu ndo utani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wote mashabiki wote wa Tanzania tuwe na upendo kama huu.
Chapati 5 hiyo. Kala chapati 5.
Unakuja hapa kwa mtani amekufunga goli 5 kwa sababu wao, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Yani ndio.
Sawa, unajua hizi supu hii pia lazima wao pia wampongeze mtani kwa sababu ndio wamemkanda goli 5, wamepata supu. Wasingenikanda mimi wangepata supu?
Wasingepata supu. Afisa habari wa Young Africa Ali Kamwe amezungumza pale, amenukuliwa akisema kuwa supu mtani uliotafuna supu leo hii itawatokea puani. Embu lizungumze hilo kwa upana zaidi.
No, ile kaongea ni utani. Siwezi kumwekea kwamba kaongea vibaya. Ali Kamwe kaongea utani kwamba itawatokea pabaya. Ile ameongea kiutani na lazima tutaniane.
Kabisa.
Na wakati anaongea kani alikuwa amekasirika?
Hapana.
Si alikuwa anatabasamu kama kawaida.
By the way, una furaha.
Sasa na mimi mwenyewe nina furaha.
Una wewe.
Na ndio maana nimesema hivi, mtani asingenikanda mimi, asingekunywa supu, tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo lazima na wao pia washukuru kwamba
Waambie na wanasimba wengine waje sasa. Bado ipo.
ndiyo supu bado ipo, najua yoyote anayeona huko aje hapa Jangwani.
Bado ipo. Na chapati 5 zipo.
Na pia sio supu tu. Ukienda pale kuna nini, kahawa ziko kibao pale.
Waje wawahi.
Kuhusu hili la leo lililotokea,
Wewe ukinunua tu utashangaa mshabiki wa Yanga kalipa kahawa. Huo ndio upendo.
kuhusu hili la leo lililotokea, unawaambiaje viongozi wa Simba Sport Club?
Hili ambalo limetokea ni jambo zuri. Unajua ndo raha ya kumkanda nini mtani, nimesema. Unajua katika Tanzania hizi timu Simba na Yanga hizi, furaha yao huwa ina kwanza kuchukua ubingwa, na wakati mwingine furaha ya pili ni kumkanda mtani. Yaani unachukua ubingwa alafu na pia umemkanda na mtani. Unaona kama kwa mfano tuongelee tu Yanga sasa wamenikanda mimi, si ndio? Alafu ikatokea wamefanya na sherehe tumekunywa supu. Ikatokea pia wakachukua ubingwa, unaona watafurahi zaidi ya mara mbili. Wanaweza wakaja wakafanya tamasha kubwa zaidi ya hili hapa. Kwa sababu wataangalia rekodi kwamba tumemkanda mtani ndio tulikunywa supu na tumechukua ligi kuu. Sio, umeelewa? Unaona mwisho wa siku Simba Sport Club ili tuje tufute hili deni, inabidi tuje tumkande mtani raundi ya pili. Alafu na sisi tutakuja kivingine.
Na
Huo ndo ushabiki katika.
Bwana Mjengi, unakiri kuwa kuondoka kwa Robertinho ni kwa sababu ya kukandwa goli 5, na mngekandwa labda na timu nyingine Robertinho angeendelea kukaa katika kibarua chake?
Robertinho hajaondoka kwa sababu kafungwa na Yanga. Sawa? Robertinho kaondoka kwa vitu vingi. Unajua siku zote tangu umemwajiri mtu unaangalia mwenendo wake.
Falsafa.
Unaona samsafa ya Simba ile. Tulikuwa tunashinda lakini tunashindaje? Sio, umeelewa? Na alafu mwisho wa siku unakuja kukutana na mtani, alafu ukacheza mpira mbovu ambao hujawahi kutokea. Maana yake nini? Lazima utaondoka tu. Kwa sababu ukiangalia hata Simba tumeingia katika klabu bingwa hatua ya makundi kwa goli la ugenini. Ni kitu ambacho hatujazoea Simba Sport Club. Alafu ukija ukiangalia pia, mimi niwaambie viongozi wa Simba Sport Club walete kocha ambao angalau alishai kufika nusu finali katika klabu bingwa. Huwezi kumleta kocha ambao ametoka Vipers ya Uganda ambao ameingiza kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, alafu uje umchukue mlete Simba Sport Club, ambao Simba Sport Club hata kama ukimpa Matolo, ukimpa nani Mgunda, inaingia kwenye makundi, hiyo ni kitu cha kawaida. Sisi tunataka mtu atutoe pale kwenye robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo lazima ulete kocha ambaye alishawahi kufika nusu finali na kuendelea mbele. Yule atatupa njia nzuri. Kama ni huku tulishamaliza sisi, hata yoyote akikabidhiwa lazima tunafika robo finali, lazima tuingie kwenye makundi.
Sawa sawa.
Hilo ndio ombi langu kwa viongozi, waangalie kocha mwenye quality ambao alishawahi kufanya vile vitu akafika kwenye nusu finali au finali kabisa.
Wawatengenezee furaha mashabiki kama waliokuwa nao wana Jangwani sasa hivi.
Kabisa. Na wanajangwani ndio muda wao wa kufurahi, ila tunasema ngome isilie sana, mwisho wa siku itakuja kupasuka.
Itakuja kupasuka. Na umetafuna supu leo.
Na nimeitafuna
Umetafuna nyama. Umekula michapati. Bwana Mjengi hapa amesema ametafuna minyama ya Jangwani hapa.
Chapati 5.
Kaja na jezi yake hajahofia chochote. Baadhi ya mashabiki huwa wanahofia hichi kitu, lakini amesema naenda Jangwani kifua mbele. Anaitwa Bwana Mjengi wa Simba Sport Club. Amesema mpira sio vita. Ametafuna chapati, amekula supu, anaondoka kama ifuatavyo.
Pokelewa vizuri kushinda sisi wenyeji.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, tulikuwa hapa maeneo ya Jangwani headquarter, makao makuu. Wana Jangwani bado wana furaha. Ila jamaa akamalizia kusema kuwa ngoma iki mwisho bwana, neno hilo
ikilia sana, mwisho wa siku itapasuka.
Jangwani huwa pasuki.
anaachia wana Jangwani. Thank you.
Jangwani.